Nyumbani huwa siingii live sana.
Ah, sawa sawa. Sasa wewe
Sema
unaoneje historia?
niambie,
Unaoneje historia ya nani wa Nigeria? Wa Nigeria wanamezesha sana,
wanafanya nini?
wanamezeshea sana huko Dubai.
Sijasikia bado kutoka stori za Dubai, sijasikia bado.
Eh, bana wa Nigeria wanaibia watu, mademu wanafanya kujiuza. Na alafu unajua sasa ubani ni shida inapokuja ni kwamba unajua itaonekana ni kila mtu mweusi atakuwa wewe ni group hiyo hiyo moja, si ndio?
Ah,
Ehe, hawatatofautisha kwamba wewe ni Mtanzania, wewe ni Mkenya, wewe ni mnani, hapana. Wote tutakuwa group moja.
hata wewe ndo unaniambia sasa hivi, lakini sijajua kuwa wa Nigeria wanaibia watu sana Dubai.
Eh, of course, yani majamaa sio kabisa.
Wa,
Ah.
umekuwa Dubai wakati umekuwa Dubai eh?
Eh, nimekuwa Dubai for some time.
Eh, uliniambia ile wakati
Na ukora bado tu wanayo hata ukiwa huko huko bado wanayo.
unasema unaenda bado bwana.
Hapana, hapana, nili huku huku kukaa.
Ah.
Eh.
Juzi bwana tulikuwa pamoja pale, lakini nikakukimbia tena, ile mida ilikuwa inakataa mida yako.
Ah, haina noma. Si sasa hivi hapa sasa hivi tunapiga ili interview pia.
Unataka kunipatia interview sasa hivi?
Eh, si ndio bana, hapa tuko hapa ipo online pia.
Eh, uko bado uko YouTube online ha?
YouTube online.
YouTube channel yako sasa iko sawa.
YouTube ipo live online na Facebook na TikTok.
Mm.
Eh,
Polepole tu itapika, polepole tutapika.
mi nataka
Tafuta
mi nataka waambie vijana walioko Kenya
niambie nikusikie. Mm.
wanaweza fanya nini ili waweze kufikia ulipofika wewe, na uambie umetokea mazingira gani na nini na nini, mambo kama hayo.
Mm. Kusema ukweli, watu ambao walio Kenya sana, watu ambao walio Kenya na Tanzania tukipatana nao sana online huku wanataka sana kuja nao kusafiri kufika mahali kama huku,
Ndio. Hiyo ndio.
lakini sasa lazima kuwa na process, kuna mipangilio fulani lazima ufuatilizie ili uweze kufika huku. Lazima upitie agent office.
Kabisa.
Kama ni Nairobi kuna agent office, na bado pia Mombasa kuna agent office.
Na kama Tanzania.
Hata Tanzania natumai pia agent office ziko, lakini nyingi zitakutuma kutoka Tanzania uje Kenya, si ndio? Manake ninaye rafiki yangu mmoja Mtanzania niko naye huku pia, yeye amepitia kutoka Tanzania akaja Kenya, ndo akalala Kenya, wakapandia ndege through Kenya.
Ah.
Yeah. So process yenyewe ni process rahisi sana ndogo. Lazima utafute agent, agent akushughulikie. Lazima uwe na passport pia, uwe na medical, ufanye medical, lazima utaenda kufanya medical. After medical, nafikiria kutakuwa na hizi kama kuna kuwaga na hii kitu inaitwa chanjo, wanaita wanachoma sindano fulani hivi
Chanjo hizo. Eh. Yellow fever.
ya sijui Tanzania kama wanachoma hilo.
Yellow fever.
Tanzania pia wanachoma, lazima upite nayo.
Yeah, yellow fever vaccination.
Na sasa pia mambo yamebadilika kidogo, kuna corona test hivi, lazima uwe na medical pia ya corona, si umeona eh? Medical nafikiria saini mbili. So after kushughulika hivyo vitu vote, bado lazima kuna na tikiti yako hapo juu, kama maelewano yako wewe na agent mumeelewana vipi, kwa sababu lazima kuwa na
Unajikatia mwenyewe pia.
kama sisi tulijikatia wenyewe,
Ah,
wengine wanakatiwa.
safi.
Kuna wengine wamekatiwa kulingana na commission yenye utampatia agent wako mwenye atafanya nini, atakushughulikia.
So after that process inakuwa rahisi, umepass kila kitu, medical, kila kitu umefanya. Ukifika airport inakuwa rahisi kwa sababu sometimes bado unakuwaga na ugumu ukishafika airport pale kuna kuzuiwa, sijui hauna karatasi gani,
Ah.
napigiwa simu hapa kidogo, nakwambia sasa hivi napigiwa, sababu niko hapa narudi sasa hivi.
Sauti imepotea bwana. Hello? Oya bro. Is it the boy? Hello? Hebu jitoe urudi tena kaka. Hizo the boy, hizo the boy jitoe alafu urudi tena tafadhali. So guys, this was the process. He was explaining some process. Alikuwa anaongelea mambo ya process kama unataka uje Uarabuni au uje uondoke nje ya Tanzania au Kenya. Lazima uwe na passport, lazima uwe na agent, lazima ujue ni kazi gani unataka kufanya pia. Hivyo ni vitu muhimu na lazima ujue kwamba agent wako anahitaji kiasi gani na vile zile requirement zote anazozihitaji ndizo zilizokuwa anaziongelelea. Kwa hiyo kama uko hapo Kenya au uko Tanzania na unahitaji kutoka nje ya Tanzania au nje ya Kenya, fuata process, tafuta agent. Ukishamaliza kutafuta agent, ufanyeje? Ufuate agent atakavyokuelekeza, then itakuwa rahisi kufika pale airport JKIA au pale Julius Kambarage Nyerere, utasafiri tu easy peasy. Na kama basi hujasubscribe kwa hii channel, remember subscribe, subscribe, subscribe at Zablonloyshow, the best and the amazing channel ever been hosted in Middle East in Bahrain, Upper Bahrain, and I'm hoping to come near to your door. Thank you, and may God have mercy on us, the people who are in Middle East. Is the boy, piga tena urudi, piga tena urudi.